Assalamu alaikum vipenzi vyangu vya Ushashambe Uswahilini. Bwana Yesu asifiwe jamani, ndugu zangu. Tupo tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Ushashambe Uswahilini. Ni mpo na mimi hosti wenu Sheikh Ushashambe, Malkia wa Ushashambe Uswahilini, Mwarabu wa Kindengereko jamani. Spoi wala spoi. Niko na mlembo hapa jamani. Ushashambe tupo Tambani jamani. Mbande mbele huko Tambani tumekuja kumfuata malkia wetu, mlembo wetu, dada yetu, kipenzi chetu, anaitwa Habiba Timu. Habiba, karibu sana Ushashambe Uswahilini kwa mara nyingine.
Asante.
Jana na muda, mara mwisho tumeonana kwenye audition ya Siwa Kikala.
Ya, naamini eh.
Hongera sana dada yangu. Jambo la mtoto umeliweza mno.
Asante, nashukuru. Ndio hivyo, yani ukizaa lazima utaliweza jambo, kwa sababu si unajua ukienda leba, yani ukienda leba kama umeweza kazi ya kwenda leba na mtoto akafika umri ule, kiukweli jamani, Jepesi sana.
Jambo linakuwa jepesi. Lakini da Habiba, mimi nataka nikuchimbe umbea. Wakati unaingia nimeona umecheza kwa kishindo, umenyali. Mimi nataka kujua siri ya kuchagua ile nyimbo. Kipi kilikusukuma kuchagua ile nyimbo? Maana ile nyimbo ni nzito ndugu yangu.
Shoga yangu, ile nyimbo ina ujumbe tosha. Mwenye ujumbe ule mwenyewe anajijua, maanake kuna mtu alifanya shughuli, shoga yangu. Alivyofanya shughuli yake udugu wangu, akaniambiaje mimi kwamba nimeolewa lakini nimepanga. Hivi kama ukiolewa usipange?
Kwa nini usipange sana? Nataka ukae nyumba ulisi hadi lini?
Nashangaa, yani huyo binti kaolewa kamkuta mwanaume ana nyumba, basi ndio hivyo. Umeona?
Yaani yeye kamkuta mwanaume ana mali zake afu ndo anatamba nazo.
Anatamba nazo. Sasa mimi namwambia hivi, mimi sasa ile ndoa sina na niko lele lele na maisha yangu na nimefanya shughuli kubwa. Yeye kafanya shughuli nyumbani, njia ya panda.
Kwa hiyo ina maana da Habiba, shughuli mpaka inafika hapa imekutana na vitu vingi eh?
Uchawi upo. Shoga yangu nimepambana mpaka nimechanganikiwa. Shughuli mama mpaka nakutailizi kwenye nguo zangu za kuvaa.
Eh.
Kabla shughuli nikavimbishwa tumbo, shoga yangu, habari hiyo unayo? Kwa hiyo kwanza mtu ukitaka kufanya shughuli lazima upambane.
Jamani, hem tusikilize ushauri kutoka kwa Da Habiba. Maana kuna sisi ambao tunatamani kufanya shughuli. Da Habiba unasema ukitaka kufanya shughuli?
Jamani mwenzenu mimi nimeliweza hili jambo ndio kwa uwezo wa Mungu, lakini pia uchawi upo. Maana ukiambiwa ukianzisha shughuli lazima uende kwa mashehe jamani. Uchawi upo. Nilitaka nifanyiwe vibaya kwenye shughuli yangu, lakini Mwenyezi Mungu misukosuko mingi.
Hongera sana kwa unataka kuniambia Da Habiba zea zea lazima eh?
Lazima uoge chumvi. Lazima uoge chumvi.
Hongera sana, jambo umeliweza. Mimi naomba useme kidogo na binti yako kwa sababu binti yako amekuwa na umefikia hatua ya kumweka ndani. Mmeongea naye mengi ndani, lakini mimi natamani uongee naye tu machache ambayo mengine umesahau kuongea naye. Mkumbushe tu mwanao kwa sababu nje huku kugumu, uhusiano na mambo mengi.
Kwanza mwanangu nampenda sana. Shusha shamba hujui mwanangu ni huyu.
We, tuna huyo huyo mmoja.
Sina mtoto mwingine mmoja. Na naamini mayai shari ya chipsi. Maana ningekopa mayai sijalia chipsi, saa hizi angekuja mwingine. Kwa hiyo kwanza nampenda, anishike mama yake. Nimemcheza ngoma, sijamwambia nenda kafanye umalaya. Nataka amuheshimu mkubwa na mtoto, na ni ngoma ndo mila zetu. Nataka awe anaheshimu. Kama mwanzo alikuwa anaheshimu fupi, sasa hivi nataka aheshimu zaidi. Asitoke akasema mimi mkubwa najua hili na lile, akaanza kunichukia mimi mama yake, akawa jeuri. Yaani tabia nilomfunza alokuwa nayo ndio hiyo hiyo. Ngoma sio sababu ya kumfanya mtoto sio arukeruke. Yaani namsihi sana mwanangu aendelee kuwa na akili na awe, yani Mwenyezi Mungu tu amuonyeshe kwenye
Kwa hiyo ina maana Da Habiba, yale maneno yanayosema mtaani kwamba mtoto akicheza ndo anachachuka, hayana ukweli?
Yale maneno yana ukweli au hayana, inategemea na mtoto mwenyewe. Umeona eh? Na we mwenyewe unaendelea kuongea naye vipi? Kwa sababu yule mtoto we mwenyewe jinsi unavomlea, unakaa naye unamwambia ngoma, ndio maana unakwambia msondo ngoma akili kichwani mwako. Yaani ile ngoma tunapiga tu, lakini akili kichwani mwako. Mnaweza mkakesha hata mwezi, kama akili ana basi hamna akili.
Hongera sana dada yangu, umeweza. Mimi naomba nikuache ukabadilishe nguo.
Si tuko hapa sana tu, tunataka kuona mzazi umetoa nini, mzazi unampa nini mwanao, mzazi umejipangaje? Tuko hapa kwa ajili yako. Karibu sana Ushashambe.
Sijali matusi yangu utaona mimi naitwa Habiba Timu, ni mtu wa kulitimua. Natimua kwa wenzangu japo wenzangu wamenisonga na wamenicheza, lakini leo nalitimua hapa.
Twende kazi.